Kwa maana hiyo, ili Mungu atende na kufanya kwenye maisha yako, mtumaini yeye. Haijalishi umekula leo au umelala njaa, mtumaini Bwana kwenye maisha yako. Haijalishi umetafuta kazi umekosa, endelea kumtumaini Bwana. Haijalishi umetafuta marafiki na umekosa, haijalishi umetafuta msaada na umekosa, umesema umetukanwa, oh, mtumaini Bwana naye atafanya. Acha kutumaini vitu vingine, acha kutumaini pesa, acha kutumaini mali, mtumaini Bwana atatenda kwenye maisha yako. Wengine wanatumaini marafiki walio nao, wengine akaunti zao za benki wanazitumaini sana, na wanasema hata kama nikiumwa leo, kwa sababu akaunti yangu inasoma, naweza nikaenda popote. Sikiliza, kuna wakati unaweza ukapita hata akaunti yako isikusaidie jambo lolote. Kwa maana hiyo, kitakachokusaidia ni matumaini yako mbele za Bwana. Nimekwambia njia ya kwanza ni kumkabidhi Bwana njia zako, lakini njia ya pili nimeshasema ni kuweza kumtumaini Mungu, naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe.